On Tuesday.
Safari yangu nataka kwenda, kuna aina ya mavazi lazima niende nayo. Lazima ujiandae. Unavyotaka kuwa lazima ujiandae leo. Hauwi ndo uwe. Ngoja nirudie sentence. Hauwi ndo uwe. Unajiandaa kwanza kuwa, kisha unakuwa. Haiwezekani ukataka kuwa daktari siku utakupata mgonjwa wa kumpasua. Lazima ujiandae na maarifa na ujuzi na vitu vya kufanya kuwa daktari, ili ukipata mgonjwa utumie yale maarifa katika kumtibu mgonjwa. Vivyo hivyo unakotaka kwenda kokote katika maisha, lazima ujiandae kwacho, ujiandae na safari yako, ujue nini unakihitaji, watu gani unawahitaji, aina gani ya maarifa unayahitaji. Na wakati mwingine ili uweze kufika unakotaka kwenda, mpaka mtaa inabidi uhame. Kuna watu wa aina fulani hauwezi kukutana nao kama una kama mitaa aina fulani. Kuna watu wa aina fulani unaohitaji hauwezi kuwapata katika restaurants unazokwenda ama katika vijiwe ulivyokuwa navyo. Ukitaka mastori ya town inaenda vijiweni. Huwezi kutaka mastori ya town ukaenda sehemu ambazo watu kila mtu ana time yake. Huwezi kwenda uzunguni kupata mastori ya town. Ukitaka watu wa aina fulani, kila watu mfumo wa maisha ulivyo umetugawa, wanapatikana katika maeneo fulani. Ukitaka watu wa hivi wako hivi, ukitaka nyumba za aina fulani ziko hivi, mpaka bei zake zinatofautiana. Ndio maana unapotaka kwenda, kama hauna watu wa kukupeleka au kukuonesha au namna ya kwenda, ni mara kumi ukatumia muda mwingi wa kujiandaa kabla ya kupaa unakotaka kwenda. Umewahi kujiuliza swali, napomaliza kwa mfano huu hapa. Ukienda unataka kuondoka na ndege, unapoondoka ndege inaanza kutoka pale, inapotoka pale ilipokuwa imepaki. Baada ya kupanda pale ndege linatoka ti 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 ti, likifika mahali linasimama kiti, mnakaa pale kama dakika 10 hivi, unasikia kiti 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 kiti. Ndege ikiwa ndogo safari yake ni fupi, na kutaarifu kabisa. Ndege ikiwa ndogo safari yake ni fupi, kwa hiyo alikaagi sana pale. Kidogo utasikia kimepaa, kimeenda zake Mafia. Lakini dude kama lidude Boeing, mtakaa mpaka mnasafirika mnasahau. Alafu ndo linaanza. Sio pale pale linakaa tu pale pale linaruka. Wewe ukiona unapanda ndege limepaa kutoka hapo jua la vita. Lakini ukitaka kujua kwamba hii ngoma likishajichochea linaenda mbele kwanza kidogo. Alafu ndo linapaa. Ndivyo hivyo kwenye maisha. Kusonga mbele ukishajua direction unataka kwenda, ni mara kumi ukatumia muda mwingi kujiandaa kabla haujaanza safari. Mtu yoyote aliyetaka kukurupuka kwenda kwenye safari aliumbuka mbele ya safari. Na kushauri, ili uweze kuinuka na kusonga mbele katika changamoto, jua wapi unataka kwenda na namna ya kwenda. God bless you.
Papaa on Tuesday.